Mimi sipendi kuchekesha. Mimi napokuja kuzungumza kuchekesha ni unakuwa sio kipindi tena. Miaka mingapi umekaa nyumbani toka umemaliza chuo?
11 na miezi 5.
Ndio umeajiriwa. Wewe umemaliza lini chuo? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Kozi gani? Walimu. Wewe umezaliwa mwaka gani? Naam? 90. Mwaka 2011 kwa darasa la ngapi? Darasa la 6. Kwa hiyo huyu akiwa hajamaliza shule, huyu alikuwa amemaliza chuo kikuu, hana kazi. Nisikilize. Haya mambo ya kucheka kijinga hivi ndio maana mnapata shida kwenye kazi. Kuna jambo linalochekesha hapo. Unapaswa umshukuru Mungu kwamba yule akiwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi, kuna mtu alikuwa amemaliza chuo hana kazi. Alafu unacheka. Don't jump because everyone is jumping. Alafu mnakaa hapa kijinga tu mnaanza kucheka. Wamekuja kuchekesha hapa. Unapaswa ujifunze kwamba mnakaa kwenye grupu moja, mnajadiliana, hamko sawa. Sio, mnanielewa? Ndio maana yule yuko la sita, yule aliyemaliza 2011 chuo yuko wapi? Huyu anamaliza chuo kikuu. Lakini hana kazi. Huyu kasoma la sita, la saba, form 1, form 4, sijui kaenda form 6, kaenda chuo kamaliza. Anaajiriwa ndo mwenzake anapata kazi. Hamko sawa. Hamko sawa. Mnaonana asubuhi wote mmeoga, mna macho mawili, masikio mawili, kila mmoja mpaka mafuta kwenye uso wake anang'aa. Kuna mtu amekaa nyumbani miaka ya kukuzaa wewe. Usio kafuata mkumbo, kaeni. 500,000 unaona kwamba haina maana. Lakini kwenye baa ya mwenzako ina maana. Unaenda kwenye vijiji, heka moja shilingi 200,000, huoni ni fursa. Mtaenda huko sio kwenu. Mtaenda kupanga nyumba za watu. Hawa watu hawajasoma kama wewe. Mwingine aliishia la tatu, amechoma mkaa, kachoma tofali, kajenga nyumba. Wewe unapanga. Unaenda kupanga, una milioni 6 kwa mwaka kwenye mshahara wako. Una nafasi ya kuchukua 500,000 ukaenda benki ukakopa shilingi milioni 12. Huoni ni fursa? Unaweza usijenge hapo kijijini tulipokupeleka, jenga kijijini kwenu. Watumishi wenzako wakapange huko kwenu, wasemeni nyumba, mwenye nyumba ni nesi, yuko Rudewa, aliajiriwa mwaka jana. Unakopa milioni 12, unaambia ndugu yako huko nachoma tofali, amechoma. Nunua mbao, nunua bati, jenga, piga lipu, watu wahamie. Fikiria mambo ya maendeleo. Kizazi hiki tulicho nacho tufikirie uchumi. Nyewe wa kiume umepata kazi,